Maji hayo hakuna pesa yao, iwe kutoka serikali kuu, iwe kwenye mkoa wala kwenye wilaya. Ni nguvu za wananchi na mfadhili mliyemtafuta nyie, si sawa sawa? Kwa hiyo kataeni wasije kuweka mahali wanataka kuvuna kitu ambacho hawajapanda.
Baada ya wananchi wa kata ya Yaragaya wilaya ya Babati kuzuia msafara wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo kwa mabango wakidai ya kwamba hawataki kuwa chini ya mamlaka ya maji Babati kwa maana BAWASA, jambo ambalo limemuibua waziri wa maji Jumaa Aweso na kufika mkoa wa Manyara na kutoa mwafaka wa sakata hilo, ambapo amebainisha kwamba wananchi hao watakuwa chini ya mamlaka ya maji vijijini RUWASA. Sakata hilo limeibuka katika mkutano wa hadhara wa chama cha Chadema ukiongozwa na naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Benson Kigaila.
Sifu Yesu Kristo. Nina mambo mawili ya kuongea nanyi na naomba muda unisaidie niweze kuyaongea yote. La kwanza kabisa nianze nalo, cha kwanza niwape pole wananchi wa maeneo haya mliokumbwa na hiyo kadhia ya mgogoro wa maji. Poleni sana. Na niwaahidi kabla sijaanza kuzungumza, Chadema itakuwa nanyi mchana, itakuwa nanyi usiku, itakuwa nanyi mahakamani, itakuwa nanyi mtaani mpaka haki yenu ipatikane. Kataeni mita hizo, zikataeni. Hawa watu hawa hawana aibu, wanataka kuvuna mahali ambapo hawajapanda, na vitabu vyote vitakatifu vinakataa mtu kuvuna mahali ambapo hajapanda. Amesema hapa mwenyekiti wa kata kwamba kwenye maji hayo hakuna pesa yao, iwe kutoka serikali kuu, iwe kwenye mkoa wala kwenye wilaya. Ni nguvu za wananchi na mfadhili mliyemtafuta nyie, si sawa sawa? Kwa hiyo kataeni wasije kuweka mahali wanataka kuvuna kitu ambacho hawajapanda. Sasa naomba niwaeleze kitu kimoja ambacho nadhani tutaelewana, na ili muweze kujua nini chanzo cha shida hizi ambazo mnapata. Sikilizeni, CCM iko madarakani leo ni mwaka wa 62. Toka mwaka 61 mpaka leo mwaka 2023 ni miaka 62 wako madarakani. Hawa watu wakiwa madarakani hawakuweza kukamilisha swala la maji hapa kwenu, kweli si kweli? Mpaka mtu ambaye hakusanyi kodi zenu, anayeomba kodi kutoka kwa watu wa nje, amekuja kuwaletea maji wenyewe wakiwa wamekaa hapo. Wamesubiri, ameleta maji, wanakimbia, wanataka kuja kukusanya kodi mahali ambapo hawakujenga mradi wenyewe. Na mimi nadhani ni vizuri mkaelewa kwamba kama kuna mtu anabishana na Chadema leo kwamba CCM ina uwezo wa kuleta maendeleo, hii shida ya maji mlionayo inatokea chini ya utawala wa chama gani? Kuanzia kitongoji ni CCM, wamesema waliyetangulia, kitongoji ni CCM, kijiji ni CCM, mtaa ni CCM, kata ni CCM, mbunge ni CCM, diwani ni CCM, rais ni CCM, sio? Leo wanataka kutuambia hawakuwa na habari kwamba nyie mnateseka hapa. Amekuja katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, niwaulize, alienda kwenye chanzo cha maji akaona shida iliyopo? Hakwenda. Anaagiza pale kwamba waziri wa maji aseme kwamba irudi RUWASA badala ya BAWASA, sio? Kama ameuliza hapa mbunge wenu, kama Ni sahihi. BAWASA hapa ilikujaje na ililetwa na nani? Amesema mbunge, mimi ngoja nitoboe zaidi. Hawa watu kuna hela ambayo ililetwa hapa kwa ajili ya maji. Wanatakiwa mwisho wa siku waonyeshe kwamba hiyo hela imefanya nini. Walichofanya ile hela wamekula, wanaenda kufunga mita kwenye mradi wa mtu ambao amewafadhili, ili mbio za mwenge zikija wakapaki mwenge pale, waanze kusifu kwamba Samia ameleta hela hapa, ili waseme hela za Samia zimefanya hivyo. Nimesema tukatae, tusikubali mita. Sisi mradi ule ni wa kwenu. Chadema itasimama na nyie kuhakikisha haki yenu inapatikana.
Hii ndiyo kata ya Ayalagaya. Ayalagaya, nimekuja kwenu. Ninyi mnajua, CCM wanajua, shetani ana taarifa na Mungu anajua kwamba tungewashinda hili jimbo. Nasema uongo? Siku tunachukua fomu, vijana wangu wa bodaboda nawapenda sana, na kina mama na wazee wote, wakawatumia polisi ambao wala hawana shida na mimi, wakaanza kutukamata, weka ndani. Hofu ya nini? Wao kama wanaume si tunapambana? Hawatakuda baseka ala amorare roge katika muna mukhlar lam. Hao watu vipi hapa? Peoples. Sasa naomba tuzungumze mambo yetu ya Ayalagaya. Nimemwona rafiki yangu Sabini yuko hapa, diwani wa hapa. Nimemwona kuna mtu anaitwa Wae hapa, mwenyekiti wa hapa. Sasa leo nitawasema. Kwa nini niwaseme? Kwa sababu ya uongo wa Chama cha Mapinduzi. Watu wa Ayalagaya, Dareda Mission pamoja na Ari, sikiliza. Hapa mna mgogoro wa kitu kinachoitwa BAWASA, sijui mara ije nini, RUWASA, mara ije nini. Kwa nini? Ninyi mmeshawahi kujiuliza kwa nini? Mnajua? Wamewaambia. Sasa sikiliza. Sheria ya maji ya mwaka 2019 inatambua kitu kinachoitwa BAWASA, mamlaka ya maji safi na maji taka mijini. RUWASA, mamlaka ya maji safi na maji taka vijijini. Sisi Ayalagaya tuko vijijini. Muulizeni Sabini yule pale. Na nimemwomba kwamba leo nitakutolea mfano wewe ili watu hawa wapone hawa. Peoples wanasema tumekaa baraza la madiwani mwaka 2019. Ninyi si mnajua mimi nilikuwa diwani? Si unajua nilivyowapelekesha Ari? Si mpaka walikuja wenyewe na waziri wao? Si wakakubali yale yote? Si tulianza na Madusa? Sasa tuanze leo na hapa. Kwa nini wanataka kuleta BAWASA, ninyi mnataka RUWASA? Walileta miji midogo mitatu kwenye jimbo letu. Jimbo la Babati vijijini walileta mji mdogo wa Dareda. Kuanzia hii Ayalagaya, peleka hii Garden yote, peleka hii Haesam, peleka Dareda Mission. Walitaka tupitishe uitwe mji mdogo wa Dareda. Mimi nikiwa diwani, ndio wanasema tulipitisha. Hakuna wapi. Sijawahi kuwa mtoro wa vikao, si mnanijua? Hatukuwahi kupitisha. Wakataka tupitishe na mji mdogo wa Magugu, hali kadhalika mji mdogo wa Bashineti. Hatukuwahi kupitisha. Leo BAWASA wanasema baraza la haya mambo ndugu zangu yanaanza kwenye baraza la madiwani. Sasa labda Sabini kesho aitishe mkutano wake hapa, aseme walipitisha lini. BAWASA wanasema wana gazeti la serikali, kwa sababu ili eneo litangazwe kuwa mji mdogo lazima walitangaze kwenye gazeti la serikali, waje nayo hapa, wawasomee hapa. Ayalagaya imekuwa mji mdogo toka lini? Hey boss, tunawapiga spana taratibu, dawa itawaingia tu. Peoples hawajafanya hayo. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui kamati ya siasa ya CCM Nini hii? Wanakaa vikao, wanawaambia tukiandamana, oh tundusige. Si kuna wachungaji hapa? Wapo. Wanasema mchungaji wa mshahara, umbwa mwitu akija kushambulia kondoo, anaacha kondoo, yeye anakimbia. Nasema uongo? Iko kwenye Yohana 10 ngapi? Yohana 10:1, someni Biblia. Mchungaji wa mshahara, kondoo si, akija simba, aje umbwa mwitu, aje sijui nani, yeye anakimbia kwanza kuokoa maisha yake, alafu baadaye anasema jamani kondoo hivi nyewe mko salama? Hao watu hawafai. Nikisema tutabaki kuwa marafiki, lakini ukweli waache dawa kwanza ifanye nini? Iwaingie. Ayalagaya kama sio ninyi, kwanza niwapongeze sana kumwambia Chongolo, sisi huyo mkuu wa mkoa hatumtaki, hatujamleta, hatumtaki tena na tena. Peoples, sikiliza. Hao mimi si walinikamata sana wakaniweka lock up. Nyesi mnajua? Hawa si wanajua mimi. Waambieni mwenye jimbo lake karudi. Sawa? Waambieni baba yao karudi. Hawa nitacheza nao yena yena hiyo hiyo ya kwao mpaka wakiri Yesu ni Bwana.